Cha mifugo inaitwa feed mixer. Zipo za aina tofauti tofauti, zipo za kuchanganya kuanzia tani kilo 500, nusu tani, zipo za tani moja, tani moja na nusu. Ukiacha ya kuchanganya, pia tunazo zile za kupalaza. Unapalaza mahindi au dagaa, baadaye ndio unakuja kuchanganya. Zote zinapatikana.
Na hii inachanganya tani ngapi?
Hii inachanganya kilo 500 ndani ya nusu saa inachanganya.
Ndani ya nusu saa. Na hii inatumia, ni lazima uunganishe kama kwenye umeme au
Hii na nishati yake ni umeme, natumia umeme. Lakini umeme hata wa nyumbani unaweza kutumia, ni single phase. Zipo zile kubwa ambazo ni industrial zinatumia three phase, pia zinapatikana.
Okay.
Kwa hiyo ukiacha hii mashine ya kuchanganya, tunazo mashine zinazo process mazao ya mizizi, vitu kama miogo, viazi, tangawizi. Siku hizi kuna biashara nyingi ambazo watu wanataka labda watengeneze spices. Sasa badala ukishaosha labda tangawizi zako, unaweza kuwa na mashine kama hii kwa ikawa ya kutumia mkono au hata ya umeme wa nyumbani. Kwa hiyo ukishaosha unaingiza kwenye mashine yako, inakatakata kuwa vipande vidogo, unaweka juani, vinakauka kwa muda mfupi. Licha ya hivyo pia viazi lishe ukishaviosha unamenya vizuri au hata bila kumenya, wengine wanafanya hivyo, unaingiza kwenye mashine inakatwa vizuri, au miogo inakatwa na zinaweza kukauka, zinakuwa nyembamba kabisa, zinaweza kukauka kwa muda mfupi.
Hapa naona ndo zinaitwa script au
Zinaweza zikawa clips, lakini zinaweza zikawa pia kama kamba ndefu
kwa hapa kuna ya umeme, kuna ya mafuta, kuna
ya mkono hii maji. Kwa hiyo
kwa hii ni
hii ni kwa ajili ya tangawizi.
okay.
Ni mteja wetu ameweka oda. Kwa hiyo hii ni mashine ambayo inakamilika, yeye anaenda kukatakata tangawizi.
Na hii
Na hii ni kwa ajili ya miogo. Hii ni kwa ajili ya muhogo. Kuna mteja ambaye anazalisha unga wa muhogo, kwa hiyo akishauchimba miogo yake anaiosha, anamenya, alafu anaingiza kwenye mashine hapa. Kwa hiyo inakata, inatoka kama kamba ndefu ambazo zinakauka kwa muda mfupi. Anaenda kutengeneza unga, baadaye anaenda kusaga unga, unakuwa ubadiliki rangi, unakuwa mweupe vile vile, kwa sababu unapokata kwa panga au kisu huwezi, vipande vile haviwezi kuwa uniform, vitakuwa katika shape tofauti tofauti. Sasa jua likiwa la wastani, unaweza kukuta inaanza kubadilisha rangi ya muhogo wenyewe, lakini kwa mashine hii maana yake vipande vinakuwa uniform na vinaweza vikakauka kwa muda mfupi ndani ya siku moja, hata kama jua ni la wastani. Kwa hiyo product yako inakuwa ni
na hii tena
shine. Hii pia ni mashine hizo hizo za kuprocess mazao ya jamii ya mizizi, inaweza ikawa viazi, ikawa tangawizi, ikawa miogo, lakini hii ni manual, inatumia mkono.
haitaki mafuta wala umeme.
Hii haitaki mafuta. Kama unavyoona, hii kuna engine hapa ya mafuta, lakini hapa kuna umeme. Hii ni manual, unafunga mkono wake hapa, unazungusha, basi inakuwa inaanza kufanya kazi zake.
Na hii kazi yake ni kama hii.
Ni kazi yake ni kama hiyo. Yeah.
Hizi nazo pia zinafanana.
Hizi zinafanana kwa mashine nyingi nyingi. Kwa hapa ni assembly area, yani unaona vitu bado havijafungwa. Kwa hiyo hiyo ni mashine ya kukoboa, lakini ni kubwa. Pale nimesema mwanzoni kuna ndogo na kubwa, hii ni kubwa. Lakini hii pia ni mashine ambayo inaendelea kufungwa. Hii ni kwa ajili ya kusaga viungo, lakini hii ni kwa ajili ya mjasiriamali mdogo ambayo inasaga kati ya kilo 30 mpaka 60 kwa ndani ya saa moja. Kwa hiyo badala ya mtu kuwa na mashine sehemu kwenda sehemu anaenda nani, anaweza akawa na mradi ya kufanyia nyumbani, akawa na amenunua vifungashio vyake kupitia sehemu anazouza vifungashio, akawa na mashine yake ndani, akawa anasaga na kupaki, anaenda kuuza.
Hiyo ni ya umeme.
Hii ya umeme.